Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii yaliibuka mambo, na haya yalikuwa yakiwahusu mastaa wa hapa Bongo. Mmojawapo ambaye alikuwa akihusishwa ni Shilole pamoja na Alikiba, na jambo hili lilianzia mbali ambapo Shilole alikuwa akimuongelea Esha Buheti. Yani baada ya kuulizwa kuhusiana na Esha, basi kuna maneno aliyaongea ambayo yakaleta maneno mengi, na baadaye Alikiba naye akaja akafunguka kwa upande wake na mengine yakaibuka mitandaoni. Sasa wengi wakaendelea kufuatilia kina ama chanzo ni nini, na ambapo akabaini ya kwamba kulikuwa kuna tatizo kati ya Shilole pamoja na Esha Buheti, ya kwamba wanadai kuna mvutano kutokana na hawa wawili wamekuwa kwenye industry, lakini pia Shilole amekuwa ni mfanyabiashara wa chakula na Esha ni mfanyabiashara wa chakula, kwa kukaa kuna mvutano. Sasa na wakati tukimhoji Shilole, wakati tunapiga naye story, nilimuuliza nikamgusia kuhusiana na issue ya Esha Buheti. Hebu usikie hapa ambacho amekizungumza Shilole kuhusu Esha Buheti. Sawa, lakini ilianziwa kwa Esha, kwa Buheti.
Yeye ndo alianza huko.
Sasa inaonekanaga kama wewe na yule kidogo mna shida. Yaani
Mimi nataka niwaambie ni kitu, mimi sina shida na mtu. Maisha yangu mwenyewe ni shida tosha. Mambo ya kusema na shida na mtu mimi sina. Mimi najiangalia brand yangu, nikizungumza brand yangu sisi tunaelewana. Ndio nikisema mnao kusema kwa brand ndio kwa brand hii nilionayo.
hata ile interview ya kwanza ulizungumza, huyo unayemwongelea nimemzidi followers. Mimi nataka nijue wewe na Esha kuna nini? Ni msuguano?
Sina lolote, hamna msuguano na yani mambo tu ya mtandaoni ambayo nataka kuleta ujinga ambao hauna maana. Mimi sina msuguano naye chochote.
Ushasikia maneno mabaya akiongea labda yeye?
Hilo analijua yeye mwenyewe vizuri. Kwani msemaji si anajua?
Huyo ni Shilole, na kipindi cha Juma pia nilishawahi kufanya mahojiano na Esha Buheti, na yeye pia niliwahi kumuuliza kuhusiana na hizi chokochoko zake kati yake yeye na Shilole. Hebu tumsikilize Esha pia naye aliwahi kuzungumza nini.
Hivyo ushawahi kusikia hata mimi na Shishi tumegombana?
Watu wanaweza kuhisi labda.
Acha wahisi, mimi siwezi kugombana na yule mtoto. Kwanza mdogo, mdogo sana kwangu, mdogo, mimi dada yake sana.
Umeacha miaka mingapi?
Sijui nimemwacha miaka mingapi, hatujapishana ile sana, lakini najua ni mdogo kwangu. Kwa sababu mimi na yeye tumeanza kufahamiana, amezijua shida zangu, nimezijua shida zake sana na nishazitatua sana muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana watu hata wakitengeneza bifu wakisema Shishi, mimi nakuja naambia Shishi anasema hivi, amefanya hivi, tumerekodi hiki, naambia jamani, mimi hicho sitaki. Mimi namjua Shilole kama mdogo wangu. Siku Shishi atakaponifuata mwenyewe akalitaka bifu, hapo ndo nitasema okay, sasa hivi sasa ndo tunaingia kwenye bifu. Lakini mimi maneno ya kuambiwa sijui Shishi kafanya hivi, na uhakika gani? So tuachane na mambo mengi tu.
Ulishaletewaga maneno eh?
Mbona hata yeye mwenyewe nishakutana naye kwenye shughuli akasema Daisha tujirekodi video. Tukajirekodi hiyo video na nilipost Insta. Aliwaambia nyie komeni kutugombanisha, sisi tumetoka mbali.
Sasa baada ya hii maendeleo hayakukauka huko mitandaoni, yakaendelea mengi na wengi wakawa wanampigia Shilole, wengine wanamfuata Esha kutaka kujua shida ni nini. Siku ya jana jioni Shilole ameamua kumaliza utata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shilole ameposti moja ya video ambayo ikimuonesha yeye na Esha Buheti kipindi ambapo alikutana kwenye ile ilifanyika Nandy Festival hapa Dar es Salaam. Shilole alikuwa na jiko pale, Esha kaenda akamsalimia pale Shilole, wakachukua na video. Sasa Shilole ameandika kwenye Instagram yake caption ambayo inasomeka hivi: Wambea, haya kazi kwenu. Akacheka afu akaweka double love, afu akammention Esha akamwambia dada yangu una lolote la kuwaambia? Video hiyo iliwavuta mashabiki wengi, wakaja wakakomenti watu zaidi ya 1150 na ambapo katika komenti hizo moja ya comment ambayo ilionekana ni ya kwake Esha Buheti, ambaye yeye alikuja akamwambia Shilole, nimeishiwa pozi, Mungu ni mwema alhamdulillah. Sijui niongee nini ila mtu mzima akivuliwa nguo huchutama, ukubwa jalala. Mungu atujalie mwisho mwema. Baada ya hapo watu wengi wakaja na wenyewe wakakomenti, wengine wakacheka, mambo yakaendelea kuwa mengi. Esha naye kupitia ukurasa wake wa Instagram hakutaka hilo jambo lipite hivi hivi. Akaiposti, aneka screenshot ile post ya Shilole, akapost, alafu akaandika hivi: katika maisha yangu sipendi ugomvi wala malumbano, maisha mafupi, alhamdulillah tumeamaliza. Nakumbuka hii video ilikuwa siku ya Nandy Festival, nikamfuata Shishi kumsalimia, tukapata na selfie. Nimesamehe kila nililopitia sababu sijui hatima yangu, na kupenda na Mungu atujalie mwisho mwema. Hayo ni maneno ya kwake Esha Buheti baada ya kuposti ile posti ya kwake Shilole, ambaye Shilole alionyesha kwamba wako sawa, hamna kitu kingine, na Esha akasema tumeamaliza. Kwa kitendo cha kusema tumeamaliza akafanya mashabiki wengine wakaendelea kucomment kwamba kumbe kulikuwa kuna shida, na hiyo shida ilikuwa ni nini? Tutapata majibu baadaye. Nimekuahidi ya kwamba nitakuletea Esha Buheti hapa hapa. Tutapiga naye story kwenye exclusive na atatueleza shida ilikuwaga ni nini. Mbona maneno yalikuwa ni mengi mtandaoni. Hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Video Vidox. Asante sana kwa timu yako.